Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kampuni ya simu ya China yaishitaki Marekani kwa kupiga marufuku bidhaa zake. Mwalimu aliyemchapa mwanafunzi hadi kupoteza maisha apewa hukumu ya kifo nchini Tanzania. Tutakutana na msanii huyu mwenye vionjo vya aina yake katika muziki wa kizazi kipya. Anatueleza mistari inakuja akiwa wapi.
Natunga sehemu yoyote, kwenye gari, wapi, lakini sana sehemu ambayo napata sana melody nikiwa chooni.
Na katika habari za michezo usiku huu, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Manchester United yavunja rekodi ya zaidi ya miaka 100 ya klabu bingwa Ulaya kwa ushindi dhidi ya PSG. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kampuni ya China ya Huawei imesema imeishitaki serikali ya Marekani kufuatia marufuku iliyowekea bidhaa zake. Marekani inadai kuwa China inaweza kutumia mitambo ya kampuni hiyo kufanyia udukuzi mawasiliano muhimu ya nchi hiyo na imeyataka mataifa mengine pia yaweke marufuku hiyo. Tangazo la mashtaka hayo limetolewa saa chache tu baada ya mkurugenzi aliyekamatwa wa Huawei Meng Wanzhou kufika mahakamani kwa mara ya kwanza tangu aachiliwe kwa dhamana mwishoni mwa mwaka jana. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Meng Wanzhou alionekana mtulivu bila wasiwasi wowote. Huwezi kuamini kuwa ni mtu aliyejikuta katikati ya mzozo wa kisiasa na kidiplomasia wa aina yake. Wakati wa kusikizwa kesi hii, mawakili wake walisisitiza kwamba anatumiwa kama chombo cha mauzo katika ushindani unaoendelea wa kibiashara kati ya Uchina na Marekani. Wameelezea mahakama kwamba ushahidi wao ni namna Donald Trump alijitolea kuingilia kati swala hili iwapo itasaidia kuleta suluhu mwafaka kwao. Kesi hiyo itasikilizwa tena mwezi Mei, lakini hilo likisubiriwa, tayari Huawei wameamua kufa dereva kufa abiria.
Today, Huawei announced it has filed a lawsuit against the U.S.
Huawei imetangaza kuwa imeamua kuishtaki serikali ya Marekani.
government to challenge
Kampuni hiyo imesema kwamba hatua ya Marekani kupiga marufuku bidhaa zake ni kinyume cha sheria.
We are left with no choice
Hatuna budi ila kwenda mahakamani kujua uhalali wa sheria hiyo.
in court.
Kwa njia nyingi, hili silo swala la Huawei kupigania tu kurejesha hadhi yake kimataifa, bali inatazamiwa kuwa kupigania hatima ya mtandao wa internet kimataifa. Hoja kuu ya Washington ni kwamba kulingana na mfumo wa kisiasa wa Uchina, kampuni zote ziko chini ya uongozi wa chama cha kikomunisti cha nchi hiyo, na hivyo basi Huawei inaweza kutumiwa kuhujumu au kudukua mawasiliano muhimu katika vyombo vya kimataifa wakati dunia itahamia mtandao wa 5G. Lakini leo Huawei imesisitiza kwamba hakujawahi kutolewa ushahidi wowote kuonyesha kwamba imefanya njama zozote au kuchukua hatua zilizohujumu maslahi ya wateja wake. Kwa hiyo marufuku ya bidhaa zake ni kinyume cha sheria na inawanyanyasa zaidi wateja kutoka Marekani, kwani inawanyima fursa ya kutumia mtandao wa kasi zaidi na gharama ya chini ambao Huawei inawapa. Taswira ya Uchina sasa imebadilika. Sio nchi inayozalisha bidhaa za bei ya chini pekee, bali pia inazalisha teknolojia ya hali ya juu zaidi. Na swali miongoni mwa wadau wa kimataifa wanaofanya kazi na kampuni za Kichina ni je, inahusu nini iwapo kampuni hizo zina makao yake makuu ndani ya nchi hiyo ambayo inadhibitiwa zaidi na chama tawala cha kikomunisti? Sasa serikali ya Marekani ina muda wa siku 60 kujibu mashtaka hayo na ndipo kesi hiyo itaanza kusikilizwa. Lakini inaaminiwa kwamba licha ya uamuzi utakaochukuliwa na mahakama, lazima kutakuwa na ukataji rufaa kutoka kwa upande wowote hadi mahakama ya juu zaidi, na pengine kusukuma kesi kwa miezi mingi ijayo. Dayo Yusuf, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utapata sakata hilo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na rais mstaafu Joseph Kabila wamekubaliana kuunda serikali ya mseto. Tshisekedi alisimama kama mgombea wa upinzani katika uchaguzi wa mwezi Disemba na ushindi wake ulionekana kuwa na utata na wenye lengo la kuzuia mpinzani mkuu wa Rais Kabila Martin Fayulu kutoshika madaraka.
Mahakama Kuu nchini Tanzania imewaachilia huru kwa dhamana viongozi wawili wa chama cha upinzani Chadema, Freeman Mbowe na Esther Matiko. Walinyimwa dhamana mwezi Novemba na walitakiwa kubaki gerezani kwa kuvunja heshima ya mahakama na kutohudhuria kesi. Viongozi hao wa Chadema wameshtakiwa kwa uchochezi na kwa kufanya mikutano kinyume cha sheria. Askofu mkuu wa Lyon, mmoja kati ya viongozi mashuhuri wa kanisa Katoliki nchini Ufaransa, anasema atajiuzulu baada ya kupatikana na hatia ya kutoripoti udhalilishaji wa kijinsia wa watoto. Kardinali Philippe Barbarin amepewa kifungo cha nje cha miezi 6 na amesema atakata rufaa. Mahakama ya Tanzania imemhukumu kifo mwalimu wa shule ya msingi aliyemuua mwanafunzi kwa kumchapa viboko. Hii ni hukumu ya juu na nadra kutolewa ikilenga kuwalinda wanafunzi. Mwalimu Respicius Mtazagira mwenye umri wa miaka 51 alikutwa na hatia ya kumuua mwanafunzi wa darasa la 5 wa shule ya msingi Kibeta mjini Bukoba mwezi Agosti mwaka jana. Mwanafunzi huyo Sperius Eradius alikuwa na umri wa miaka 14. BBC imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam kuhusu wanafunzi kupewa adhabu ya viboko shuleni.
Hazina umuhimu sana. Kama laiti zingekuwa na umuhimu, yule mtoto asingepigwa akafa, lakini kwamba hazina umuhimu. Kwa hiyo basi hizo adhabu zisiwepo kabisa. Wanafunzi waelekezeni vile vile, tuone kama hawatoelewa.
Nasema ziendelee, isipokuwa ziwe na kiwango kumwadhibu mtoto. Ni sawasawa na mzazi nyumbani anapomwadhibu mtoto, huwa na kipimo chake. Anafahamu huyu ni mtoto wangu, nikizidisha naweza nikapata tatizo mimi mzazi. Kwa hiyo na mimi ombi langu adhabu iendelee, lakini tu iwe na kiwango fulani ambacho cha kumfanya mtoto awe ana kumbukumbu kichwani kwamba niliadhibiwa kwa kosa hili, sitotenda tena kosa lingine.
Kwa sababu huwezi kutoa adhabu mashuleni. Adhabu ziwepo, lakini ziwe zinaangalia jinsi watoto wanavyokwenda, kama mzazi unavyokuwa unamlea mtoto wako nyumbani. Sio kama watoto wetu nyumbani hawatukosei. Watoto nyumbani wanatukosea, kuna adhabu ambazo tunawapa. Tuwalee watoto wetu kwenye mashule kama watoto wako nyumbani. Unaangalia uzito wa adhabu ambayo unampatia mtoto. So unatoa adhabu ambayo hailingani na kosa.
Ni wajibu adhabu iwepo shuleni ili wawe na hofu, kwa sababu kunapokuwa hamna adhabu shuleni, mwanafunzi anamuona mwalimu kama ni mdogo wake au kama kaka yake, kwa hiyo wanafanya watakavyo.
Ila sasa adhabu iwe na kipimo chake, sio adhabu ya kupitiliza kupita kiasi. Mwalimu anakuja na hasira zake, anampiga mtoto, huwezi kujua mtoto ana afya gani. Hatimaye unapata madhara ambayo hukutegemea.
Naam, maoni ya watu mjini Dar es Salaam. Tuungane sasa na mtafiti na mwanasheria wa haki za binadamu Paul Mikongoti kuangalia swala hili la viboko mashuleni. Asante sana bwana Mikongoti kuweza kuzungumza nasi. Labda kwa kuanza tuangalie adhabu hii iliyotolewa na mahakama, unaweza kuisoma vipi? Mahakama inasema nini?
Adhabu hii iliyotolewa na mahakama inaonyesha kwa jinsi gani tatizo la utoaji wa adhabu kwa njia ya viboko mashuleni ni kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Inaonyesha kwa jinsi gani ambavyo adhabu hii ambayo imewekwa kisheria kwa sheria za Tanzania ambayo inaruhusiwa inaweza kutoka katika katika mazingira ambayo ingefanywa bila kuleta madhara na kuleta madhara makubwa kama yaliyotokea. Kwa hiyo ujumbe mkubwa ambao inatuonyesha ni kwamba imefika wakati sasa tuangalie adhabu hizi ambazo zinatolewa mashuleni, hasa adhabu ambayo inahusisha viboko, adhabu ambazo zinatweza utu wa mtoto, adhabu ambazo zinaleta madhara makubwa kama haya, kwamba ni wakati sasa sisi kama jamii tuangalie na tuweze kujifikirisha kwamba nini tunatakiwa kufanya kama jamii.
Na ndio hapo nataka nikuulize kitu gani hasa kifanyike, kwa sababu adhabu ya viboko imekuwepo kwa muda mrefu na jamii zetu zinaona kwamba ni adhabu nzuri, ingawa mataifa mengi yamepiga marufuku.
Ni kweli imekuwa kwa muda mrefu, na kama tulivyokuwa tunawasikia wananchi walivyokuwa wanaongea, sasa hivi watu wanaanza kubadilika. Tunaanza kugawanyika. Kuna wale ambao wanafikiri kwamba adhabu ya viboko imefika wakati sasa ifike mwisho, kwamba kipindi kimebadilika. Sasa hivi kuna adhabu nyingi ambazo zinaweza zikatolewa ambazo hazihusishi kumuumiza mtoto, hazihusishi kupigwa mtoto kiboko. Kuna adhabu mbadala nyingi ambazo zinaweza zikatolewa ambazo ziwe na lengo la kumjenga mtoto, ziwe na lengo za kumfanya mtoto atambue lile kosa alilofanya, ajifunze kutokana na lile kosa alilofanya. Tusio na adhabu ambazo zinamuogopesha mtoto, kwa sababu lengo sio kumpa hofu mtoto, bali ni kumjenga ili ajue kosa na kesho asiweze kurudia, Aingie katika mstari mnyoofu.
Naam. Tukiangalia katika tukio hili tumeona kwamba maisha yamepotea, lakini hali ni mbaya pengine kiasi gani katika matukio ambayo yanatokea na hayaripotiwi?
Ya, labda niseme tu kwa kuanzia kwamba hii adhabu ya kifo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunapingana nayo, lakini kuongelea kwamba tatizo liko kubwa kiasi gani nchini Tanzania, tatizo ni kubwa sana, naweza nikasema hivyo. Ukiangalia tafiti mbalimbali zilizofanyika, asilimia karibu 98 ya watoto wanaongelea kwamba wameshapata adhabu mara moja au zaidi ya adhabu ya viboko ambavyo mara moja au zaidi imewaletea matatizo mbalimbali. Na ukiangalia walimu wengi katika mashule yetu bado wanasapoti adhabu ya kifo, ya adhabu ya samahani, adhabu ya viboko.
Paul,
Na sasa naam.
Nashukuru sana, muda umetupa mkono hapo kwa sasa, lakini shukrani sana kwa kuweza kuja na kuzungumza nasi kuhusiana na swala hilo. Na madaktari wanaendelea kutafuta tiba ya Ebola, lakini tayari dawa zinazotolewa zilizosaidia hasa katika kuwapa huduma bora wagonjwa nchini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunakuletea makala ya tatu na ya mwisho juu ya ugonjwa huu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: kampuni ya simu ya China ya Huawei inaishtaki Marekani kuhusu vikwazo ilivyowekewa bidhaa zake nchini humo. Nchini Tanzania, mwalimu mmoja amehukumiwa kifo baada ya kukutwa na hatia ya kumpiga mwanafunzi hadi kufa. Naam, dawa aina nne tofauti zinatumiwa kujaribu kudhibiti ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dawa hizo japo hazijaidhinishwa na bodi inayosimamiwa na dawa, tayari zinatumiwa kuzuia maafa zaidi. Katika awamu ya tatu na ya mwisho ya mfululizo wa taarifa maalum za BBC kuhusu Ebola, mwandishi wetu Ansoi anaelezea hatua zinazopigwa katika kuwahudumia wagonjwa wa Ebola katika mlipuko wa hivi karibuni.
Huyu ni mtoto Emanuela. Amezaliwa hapa hospitalini na ilikuwa miujiza kwa sababu mamake Josephine ana umri wa miaka 22 alipata Ebola akiwa mjamzito. Akaja hospitalini, akatibiwa, akapona. Ilipofika wakati wake akarudishwa katika sehemu iliyotengwa akajifungua. Na watoto wengi ambao wanazaliwa na akina mama ambao wamekuwa na Ebola wanapata virusi hivyo, lakini mtoto Emanuela amepimwa akapatikana hana virusi. Ni ishara kwamba utunzaji wa wagonjwa wenye Ebola umeimarika tangu mlipuko mkubwa ulioanza nchini Guinea, anakotoka daktari huyu.
Au niveau des CTE classiques,
Vituo hivyo vya kuwatibu wagonjwa wa Ebola ni vya kisasa, vitatuwezesha kuwaona wagonjwa kutoka nje na hivyo basi kusaidia kupambana na habari za kupotosha zinazoenea katika jamii na pia kutuwezesha kutoa huduma za dharura ipasavyo.
Hii ndiyo njia mpya ya kuwatenga wale wagonjwa ambao wana virusi vya Ebola, na kuna mgonjwa mmoja hapo ambaye anaangaliwa na daktari, na kuna tofauti hapa, kuna daktari na pia kuna muuguzi, na ukiangalia nguo zao ni tofauti. Daktari amevaa zile nguo ambazo zinazuia kabisa mwili wake kukutana na damu ama maji yote kutoka kwa yule mgonjwa. Hata hivyo, kuna dada mwingine pale ambaye ni muuguzi anamchunga mgonjwa huyu. Dada yule kitambo alikuwa na Ebola lakini akapona, na hivyo inakisiwa kwamba hawezi kupata maradhi hayo tena. Kwa hivyo yuko salama kuja hapa kumlisha mgonjwa na kumchunga. Sasa wagonjwa wanaweza kuwapokea na kusema na wageni. Inawasaidia kuhisi kana kwamba hawajatengwa. Unasema wakati ulikuja hapa ulikuwa unasikia vipi?
Nilikuwa nasikia mwili wote unalegea, ninachoka, lakini wamenitibu vizuri sana.
Wale waliopona Ebola na ambao hawawezi kuambukizwa tena, wao hufanya kazi zisizohitaji ujuzi mwingi, lakini ambazo ni hatari kwa wasioambukizwa. Wahudumu wa afya pia wanapata kinga dhidi ya maradhi. Ni miongoni mwa watu zaidi ya 80,000 waliopata chanjo.
Yeah, I think the vaccination has made a huge difference. If we didn't have the vaccine,
Nadhani kuwa chanjo imesaidia. Tusingekuwa nayo, mnakisia kuwa tungekuwa na maambukizi zaidi ya 20,000 kufikia sasa.
Chanjo hiyo bado inafanyiwa utafiti, ikiwa pamoja na dawa 4 mpya zinazotumika kuwatibu wagonjwa kwa mara ya kwanza hapa. Idadi ya wale wanaopokea dawa hizo na kupona ni kubwa, japo haijajulikana iwapo kupona kwao kwatokana na dawa hizo ama kuimarishwa kwa huduma wanayopokea. Bila shaka, madaktari watakuwa na mbinu nyingi zaidi za kupambana na Ebola katika siku za usoni. Ansoi, BBC, Beni.
Na muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania unabadilika kila uchao. Wasanii chipukizi wanaingia katika tasnia na wengine mbali na talanta yao. Baadhi wametikisa sekta ya muziki na hata kutangaza majina. Rayvanny ni mmoja alikuwa ambaye amebeba mashabiki sio Tanzania peke yake bali Afrika Mashariki na kwingineko. Debula Kiboli amekutana naye.
Basi nyumbani.
Rayvanny, mmoja wa wasanii Afrika anayepanda chati kwa kasi, ameshatajwa na MTV kama mmoja wa wanamuziki chipukizi hodari. Ametunukiwa tuzo la BET na kupewa taji la mwimbaji bora.
Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya.
Nyimbo ngapi umetunga?
Kwa hiyo nyingi 300 kwa mia ngapi zinaenda, kwa sababu mimi kila siku na rekodi na nyimbo nyingi sana.
Na katika utunzi wapi unatunga nyimbo zako?
Natunga sehemu yoyote, kwenye gari wapi, lakini sana sehemu ambayo napata sana melody nikiwa chooni. Chooni kwa sababu kunakuwa kama kuna sauti kama kuna mwangu hivi. Kwa hiyo ukiwa naimba kama sauti yako naisikia nzuri, kwa hiyo unakuwa unapata melody nyingi sana.
Jioni ndo kuna futari tena huku kwetu muda wote.
Katika nyimbo zangu zote mimi naipenda sana Kwetu. Na naiheshimu sana kwa sababu ndio wimbo ambao umenitoa kwenye taabu zile, umenitoa kwenye zile haso, umenitoa kwenye, na ndo kanitambulisha. Na ndo nilipoanza kupata kidogo riski na maisha yangu kuanza kwenda.
Ni kitu ambacho kimetokea au vipi?
Ya, kwa sababu ni story ya maisha yangu kweli. Nilivyokuwa nyumbani, nilikuwa na mwanamke wangu ambaye anatoka kidogo kwao na hela hela kidogo, afu kwetu nyumbani sisi hali haijakaa sawa kidogo. Kwa hiyo nikawa namficha ficha nyumbani, simuonyeshi, namkimbiza kimbiza yani. Lakini nikawaza, ndo idea ilitoka huko, nikawaza kwamba kwa nini sisi siku zote tunaficha maisha yetu, kwa nini tunataka kuonyesha ukweli? Niimbe kitu ambacho kipo tofauti. Kama mimi nakaa kwenye nyumba ambayo haieleweki, maisha yangu magumu, lakini mwanamke wa kitajiri namleta kwenye maisha magumu.
Swala la nyumba na gari mimi bado, mi bado, bado na mwanza nimepanga bado, yeah, mi bado sina hata kiwanja bado.
Shule nilikuwa bado naimba darasani, watu wanajua naimba, kwenye zile talent shows za shuleni nilikuwa naimba. Baada ya kumaliza shule tu ndo nikawa nimejiunga kwenye muziki rasmi, kwa sababu nilishiriki kwenye mashindano ya freestyle ambayo alifanyika Mbeya, alikuwa anazunguka Tanzania nzima na nikashinda pia Tanzania nzima.
Rayvanny, hilo jina limetokea wapi?
Rayvanny jina hilo alinipa Diamond, kwa sababu mwanzoni nilikuwa najiita Raymond, akasema huwezi ukajiita Raymond, usijiite jina lako, tafuta jina lote ambalo liko tofauti. Kwa sababu mwanzo nilikuwa na rap, nilikuwa najiita Raymond, akasema sasa hivi kwa sababu naimba, au sio bana, watoto wazuri wanapenda wanavyoimba melody nzuri, kwa jiite Ray Vanilla. Tukasema Ray Vanilla, Vanilla kama ref. So tukabidi tufupishe Rayvanny. So Vanny ni kifupi cha Vanilla.
Na mbona Vanilla? Vanilla limetokea wapi?
Vitu vitamtamu, naimba vitu vizuri vizuri. Okay.
Kijana akikutizama sasa hivi anasema ningependa kuwa kama Rayvanny. Unamshauri nini?
Kipaji cha kweli hakifi. Lakini shule kwanza ni muhimu. Soma shule, pata elimu nzuri, kipaji kipo tu.
Rayvanny huyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Ole Gunnar Solskjaer ameendelea kushangaza wengi kwa kupata ushindi jana usiku ambao haukutarajiwa. Marcus Rashford akipachika mkwaju wa penalti katika dakika ya mwisho kabisa na kuingia katika vitabu vya historia kubirua matokeo kwa mara ya kwanza katika klabu bingwa Ulaya na kuondoa PSG. Si mashabiki wengi waliamini United wanaweza kuingia robo finali, lakini historia mpya imeingia katika miaka 107 ya michuano ya klabu bingwa Ulaya. Matokeo ya jana usiku, goli la Rashford lilitokana na kutumia teknolojia ya VAR, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa kwa mashabiki wa soka duniani na simanzi kwa mashabiki wa PSG.
Majuzi hapa sheria zimebadilika na tumeona kwamba moja kati ya sheria ambazo zimebadilika ni kwamba wameondoa kile kipengele cha kumpa mwamuzi nguvu ya kuamua kwamba hii ni penalty au sio penalty, kwamba tukio la handball ambalo linahusu nafasi ya kufunga Moja kwa moja linakuwa penalty. Kwa hiyo ni penalty ya utata, lakini ndio hivyo, mashabiki hawana budi kufurahia kwa sababu ndo kitu ambacho unategemea kutoka kwao, hasa katika mazingira ambayo kama ya jana ambayo hakuna mtu alitarajia kuona Man United inashinda.
Na baada ya sarakasi za klabu bingwa Ulaya kumalizika, na sasa ni zamu ya ligi ya Europa. Arsenal ya hapa London inacheza hivi tunavyozungumza dhidi ya Rennes ya Ufaransa. Arsenal wanaongoza kwa bao 1-0, Alex Iwobi huyo, huku mbio za kumaliza katika nafasi ya 4 katika ligi kuu za England zikipamba moto. Haitashangaza kuona Unai Emery akiipa kipaumbele michuano hii, pengine kuingia klabu bingwa Ulaya kupitia mlango wa nyuma. Katika mchezo mwingine, meneja wa Chelsea Maurizio Sarri huenda akafanyia mabadiliko kikosi chake wanapokutana na Dinamo Kiev. Sarri ana wasiwasi kuwa wachezaji wake wana uchovu mkubwa. Mechi nyingine zinazochezwa usiku ni kama unavyoona hapo, Sevilla sasa hivi washapiga mabao 2-1, na kama nilivyosema Arsenal wanaongoza kwa bao hilo moja. Mchezo wa ndondi hutazamwa kama mchezo wa wanaume pekee, lakini binti mmoja wa miaka 7 anajaribu kubadili mtazamo huo. Kutana na Sekinat kutoka Nigeria.
When I first told my
Mwanzo nilipoeleza wazazi wangu kuwa nataka kuwa mwanamasumbwi, mama yangu alikataa kwa sababu mimi ni msichana.
a girl, my dad said that yes, you can do it.
Lakini baba yangu akaniambia, fanya utakacho.
My name is Sekina.
Jina langu ni Sakina Kajari, nina miaka 7 na mimi ni mwanamasumbwi.
I like the way my coach is teaching me jab, double jab, 1, 2.
Napenda mafunzo ninayopata kutoka kwa kocha wangu. Jab, double jab, 1 2.
I want to be a world like Anthony Joshua.
Nataka kuwa bingwa wa dunia kama vile Anthony Joshua.
The names of the boxers that I like are Muhammad Ali, Laila Ali, Rashid, Anthony Joshua, and Mike Tyson.
Majina mengine ya mabingwa ni wapendao ni Muhammad Ali, Laila Ali, Claressa Shields, Anthony Joshua na Mike Tyson.
Sakina kweli anapenda masumbwi, lakini sitaki hiyo iathiri masomo yake. Akitaka kupigana lazima iwe Jumamosi au Jumapili. Siku zingine yuko shuleni, na ikifika jioni huwa anahudhuria masomo ya ziada. Sitaki chochote kimzuie na masomo yake.
Whenever my friends want to fight me in school, I say, no, come over to the ring and let's fight.
Marafiki zangu wakitaka kupigana shuleni huwa nawaambia hapana, njoo ndani ya ring tupigane.
I like to tell the girls like me that
Nawaambia wasichana wenzangu wanaogopa masumbwi wajue kuwa sio mchezo mgumu. Unarusha tu jab 1 2.
jab 1, 2.
Sekinat huyo. Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na habari ya Tanzania ya viboko ile. Popote ujumbe wako Frank Ishara unasema kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unasema bila shaka viboko, bila viboko hakuna elimu. Desmat Semboga vile vile umetuandikia ujumbe wako, wewe unasema kwa upande wako unahisi adhabu ya viboko shuleni iondolewe. Na asante sana Sigi Six Mundi ambao umetuandikia ujumbe wako, unasema kwamba duniani magonjwa yameongezeka ukilinganisha na miaka iliyopita. Unasema mtoto unaweza kukuta ana matatizo pengine ya moyo na akikutana na fimbo hizo huenda zikamletea matatizo. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Tunaweza kuendelea kuzungumzia swala hili kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukiangalia matokeo ya ligi ya Europa, Arsenal bado wanaongoza kwa bao 1 na Sevilla 2-1. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu, usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.